Ananiachia simu hapa, sijui tapa, sioni, sifai nini, ananiachia kwa sababu gani lakini?
Mke wangu uko pale.
Nimeshafika. Mimi niko na jidogo na niachia simu hapa. Unajua sioni.
Unasikia tu ma audio nini, unatia tu kisauti unasikiliza basi, ndio hivyo.
Haina maana.
Lakini mimi niko najiwaza kitu kimoja. Wewe tangu umeugua huyu ugonjwa wa diabetes, ewa, mimi nina mashaka sana. Miezi 9 tu unayo, wamekupima wakakukuta diabete, miezi 9 naishi. Sasa aje diabete itakutia mpaka uwe kipofu?
Yaani hivyo vitu mpaka hivi niko najiwaza. Yaani mimi najua watu wengi sana. Niko na rafiki yangu na diabetes miaka 10. Lakini anaishi nayo vizuri, anakula wenyewe daktari mkataza. Lakini leo mimi miezi 6 tu niwe kipofu.
Mimi nimejiwaza kitu kimoja, kitu hichi juu mimi nikilala fikra natembeza huku na huku, inaweza kuwa ni laana.
Hata mimi mwenyewe nilikuwa najiwaza.
Utanisamee mke wangu kuvisema kiwazi,
Hata mimi nilikuwa najiwaza, inaweza kuwa ni laana kweli.
inaweza laana ya kutokea kwa akili kipofu, ile familia ya kipofu ile. Juu
Ndio maana mimi sitakufa na msipende ule mtoto mwanamke.
Mungu analipizaga pole pole, kwenye saa yake ikifika tu analipiza, kisha anataka.
Yeye
Unaona ile vipofu, kile kipofu kile tumekifanyia vibaya sana.
ndio maana mimi sitakufa na mpendo ule mwanamke. Kwa sababu inaonekana ni laana, yani familia ya kilana tu.
Hata hivyo hauwezi kusamee mtu kisha laana iendelee, msamaha utakuwa kwa ni watu wabaya tu, wachafu. Ndio maana tangu mbele tulikuwa tunakataa
Wachafu, wachafu, wanaweza kuwa ni wachawi.
watoto wanaletaga hivi na hivi hivi na vile.
Tizama mtoto wangu ana miezi mingapi hivi hafika hata hapa kuniona. Hivi iko busy na mke wake, iko busy na familia yake.
Hawezi, hawezi.
Hivi hawezi mtoto wangu mimi nilikuwa sema moya kwake.
Hicho si kibaya, hiyo kuoa kawaida.
Mimi mtoto wangu alikuwa ananipenda. Kila kitu mimi nilikuwa namwambia ananisikiliza, lakini hivi mimi nina wiki 2 nampigia simu namwambia mwanangu nina shida na wewe, lakini mpaka leo hajafika hapa.
Kuoa akishaoa ndio hivyo, na uko kipofu, hauoni, akusaidii.
Hajafika hapa. Kweli? Ule mwanamke mimi sitakufa na msamee. Ule mwanamke sitakufa na msamee.
Watu wa chini wanakuwaga ni warozi.
Ule mwanamke ni mrozi, hakuna jinsi mimi ni umoja wetu miezi 6 tu alafu niwe hivi.
Mama Kiginda ameugua diabete mwanzo, tunakuwa tunamuona na diabete.
Nisione. Ona hivi, ona, ona, ona.
Ndio pale nilisikilia kwa mama Kiginda banaugua kidiabete.
Hivi mimi ni wakupeleka chooni.
Huyu jirani wa hapa, huyu jirani ule mzee ule jirani anapenda kutoa salamu salamu sana, tembea na diabete.
Nasikia maumivu, nasikia maumivu. Nasikia maumivu.
Aisha pofoka macho. Laana hii ya vile vipofu
Ile familia tangu zamani kuna waambia kama ni wachawi wakubwa sana.
sasa walishawaleta ndani. Hivi ni familia yetu.
Ona sasa.
Unaona hiyo laana tutai
Hivi leo hii mimi ni wakupelekwa chooni na kuonesha hivi siwezi hata nikajishughulisha kitu chochote.
hapo, tunaanza wewe na mimi nitafuata. Wewe ngoja. Wamekupofua macho, mimi ndo atanipofua miguu.
Lakini mimi nakwambia mzee, babali, mimi nakwambia hata kama niko kipofu nitashughulika naye mwanzo mpaka mwisho, hata kama niko hivi
Wewe utangoja utashughulika naye kivipi na wewe uko kipofu?
mimi ndo najua.
Hivi wameshanunua gari, ukileta vya hoja nyingi nyingi wanakupitua na gari, wanakunyonga.
Mimi mtoto wangu namuita wiki 2 haji hapa. Ilikuwa ni mtoto mwenye hawezi hata kulala, hajanisikia hata sauti yangu mimi.
Ameshabanwa, ameshabanwa. Sasa diabete haipendi mastresi, haipendi mastresi.
Na ndo alikuwa Amerika. Hivi iko hapa karibu, anashindwa.
Hivi ni kuwaendea kisiasa kisiasa mpaka na sisi waoneshe kama tunajua akili.
Babali, hiyo niachie. Si wamenifanya kipofu? Si wamenifanya kipofu? Mimi nitajua cha kufanya.
Mimi nilikuwa nishaanza kuwasamia, lakini mimi naona ni upumbavu.
Afu nasikia eti mke wake ni mjamzito. Si ndio?
Si ndio hivyo?
Sintajali huyo mjukuu, sintajali cha nani wala nani. Kwanza hata huyo mjukuu atakuwa analala kama mama yake.
Saa zingine atazaliwa ni kipofu na yeye. Utajua tu. Si laana inazunguruka fasi yote.
Leo tunakuwa kipofu.
Unaweza kufanya kitu kibaya, laana inaenda kwa mtoto wako au kwa mjukuu.
Mimi sitajali. Lakini lazima mimi nipambane na yule mwanamke.
Ngoja nikuandalie kajuisi.
Nisaidie niletee maji.
Au kajuisi.
Mimi sijasikia kitu hata kimoja. Naona dunia imeniangukia kweli. Mimi leo hii mimi ni wa kuikaa nauliza masaa hivi ni saa ngapi?
Mimi niko naona mweni nitakuuzia madineti.
Sijui usiku, sijui mchana. Kweli? Nilikuwa ni mtu na hela zangu natembea kwenye nataka na shughuli zangu.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
utuokoe.
Lazima ufe, lazima leo ufe. Mwanamke shetani, umetudanganya. Unataka kuniua mume wangu, lazima leo ufe. Lazima. Lazima leo ufe. Umemlaghai mtoto wangu, umechukua furaha yangu yote. Mtoto wangu anakupenda. Sikuwahi kukusamea hata siku moja. Sikuwahi. Lazima leo. Lazima. Lazima. Papa Ali. Papa Ali.
Naam, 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 naam.
Mwite mkazana wangu aje. Chakula tayari.
Mimi.
Mwite mkazana wangu.
Ali, mulete huyo mgeni.
Hii kiti ni ya mkazana wangu, sikalie hapa eh?
Ah, basi na maviti, hivyo vya maviti mimi najali vya viti.
Sikali. Sikalie hapa.
Mimi sijali vya viti.
Ali, mlete mkazana wangu.
Nasikia kiwi.
Hii kiti ni ya mkazana wangu. Babani, unakula nini? Unakunywa ji?
Juisi tamu. Juisi ya mabungo tamu. Alafu napenda.
Baba, hiyo ji sio yako.
Ni jinsi inaandikwa kwa majina. Si ya mapungo hiyo.
Hiyo ji.
Haipaswi kuwa yangu ya mapungo hiyo.
Vipi mama?
Papa Ali.
Ah.
Kaa chini. Yes.
Imeshamalizika.
Tuangalia juisi
Ah, juisi nzuri tamu.
Papa Ali.
Tamu sana.
Umekunywa? Umekunywa?
Acha tamalizia ni.
Juisi napenda glasi kubwa.
Umekunywa ji ya glasi kubwa?
Si ndo ya baba. Nini?
Nini tena mama? Shida gani tena mama? Kawaida ya mzee kunywa katika vitu vikubwa.
Sio tunakunywa glasi ndogo watoto.
Ndogo ndogo, yes.
Bali.
Shida gani?
Niambie. Umekunywa juisi yako?
Glasi kubwa mama ni nini?
Kuna nini kwenye glasi na nini? Inauma?
Ameharibu kila kitu.
Umeharibu nini tena?
Nini?
Umetia nini kwenye hii gilasi?
Nini mama? Nini?
Umetia nini kwa hii gilasi?
Mtauana huko na mimi niko nakufa huku. Niko nakufa huku.
Umefanya nini? Umetia sumu.
Dad. Dad.
Umefanya?
Dad. Baba.
Umefanya nini? Umefanya nini mama yako lakini?
Ali mwanangu. Hayo yote ni makosa ya mke wako. Mke wako ndiye nimetaka nimuue. Nimetaka nimuue mke wako. Maana ameniambia furaha yangu yote, sasa nione naharibu kila kitu na muue mume wangu. Lakini leo tamuua, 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 niache. Ali, niache. Ali, nitamuua mke wako. Naomba uniletee hapa mke wako. Ali, naomba nipe mke wako. Nipe mke wako nimuue. Nipe mke wako nimuue. Nipe mke wako nimuue, nimuue. Baba Ali, amka.
Amke nini?
Amka.
Amke nini?
Usinifanyie hivyo.
Sasa angalia mama.
Usinifanyie hivyo mimi.
Angalia. Faida yake nini? Faida yake nini? Faida yake nini? Angalia. Umekusudia kumuua mke wangu, sasa angalia mume wako ndo ameenda.
Lazima tamuua.
Sasa kama Mungu ndiye anayepangilia nani anayefaa kufa, nani anayefaa kuishi mama. Kuna kitu ambacho umefanya kimenivunja moyo sana. Nilikupenda na moyo wangu wote na kuheshimu na nafsi yangu yote,
Lazima nimuue. Lazima nimuue. Ali,
ila kwa hili mama,
niletee mke wako nimuue. Nataka nimuue. Nataka nimuue. Nataka nimuue. Roho yangu ipate amani. Ali, ni nani huyo?
mama, samahani kwa kukwambia kitu.
Ali, Ali.
Sikuwahi kutaka kuishi mbali yako, sikuwahi kuishi hivi bila wewe,
Nataka nimuue mke wako. Tamuua. Tamuua.
ila kwa hili naenda kukuacha peke yako, naenda kuishi mbali na mke wangu.
Tamuua. Amemuua mume wangu. Ameua mume wangu. Ameua mume wangu. Ameua mume wangu. Ameua mume wangu.
Mume wako umemuua mwenyewe, umemuua mwenyewe.
Mimi.
Tunaenda kuanza maisha yetu mapya, naenda kuishi mbali yako.
Ali. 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 Usinifanyie hivyo. Hapana. Hapana. Usiondoke. Usiondoke mtoto wangu, ondoka. Ali. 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 Nataka nimuue mke wako. Ali. Tamua. Ali, tamua. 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 Tamua.
Hatuwezi tukaenda tukamwacha baba hivi.
Sauti yako sitaki. Nasikia sauti yake. Mlete. Mlete. Mlete nimuue. Mlete nimuue. Mlete. Mlete nimuue.
Lazima tumzike kwanza na mtu.
Mlete nimuue. Nyamaza! Nitakuua.
Lazima tumzike kwanza.
Tamuua. Ali. Nilete mke wako nimuue. Ali. Ali.
Msaada, naomba msaada.
Sauti yake. Sauti yake.
Kuna mtu amefariki hapa.
Sauti yake.
Ndiyo, tunaomba msaada.
Naisikia. Tamuua.
Leteni gari.
Tamuua. Nyamaza. Takuwa. Takuwa mimi.
Leteni gari.
Takuwa. Takuwa. Takuwa.
Umefanya kitu gani mama wewe?
Takuwa. Takuwa mimi.
Umefanya kitu gani lakini?
Takuwa. Takuwa. Takuwa.
Ya Rabbi, tusitiri,
Ya Rabbi, tuhurumie.
tuokoe.
Fika kabisa pole na safari.
Yaani kuna baridi huku.
Unanisikia? Nilikuwa nakwambia. Nilikuwa nakwambia kwa baridi lazima ni nyingi, sio kama kule.
Kuna baridi.
So now let's go home to rest. Maisha tuianze upya.
Inshallah.
Basi nadhani umeanza kufeel tofauti.
Mbona utanionyesha, maana wewe ndio ulisomea huku miaka mingi.
Wala hilo usihofu. Lazima nitakutembeza kila fasi, kila kona, yaani mambo yote wala.
Ya Rabbi,
Ya Rabbi,